Mpendwa wetu aliyelala katika Bwana Emmanuel Mathias ama MC Pilipili, hapo awali nilikwambia alikuwa mwanafamilia wa The Spirit na alishawahi kuwepo hapa The Spirit tukafanya naye mahojiano. Natamani nikupitishe kwenye kumbukizi ya sehemu ya mahojiano ambayo wakati akiwa hai alifanya mahala hapa. Hatufanyi kwa sababu tulifanya, tunatamani tukuoneshe. Tunafanya kwa sababu ni kwa heshima tunamkumbuka mwanafamilia wa The Spirit. Karibu.
The Spirit Show.
Mr. Emmanuel, nimefurahi sana leo kukuona.
Aha. Ah, asante sana.
Karibu kwenye The Spirit.
Jamani, nashukuru sana.
Unashukuru.
Nimefurahi sana leo imekuwa ni ndo The Spirit yangu ya kwanza.
Oh.
The Spirit ya kwanza kuwa na wewe. Isn't it? Eh?
Yes.
Yeah. Kwa hiyo nimefurahi.
Kwa hiyo umefurahi kwa sababu ni Spirit ya kwanza kuwa na mimi.
Nimefurahi kwa sababu ni The Spirit ya kwanza kuwa na wewe, lakini
Yeah.
pia ndio The Spirit inaonyesha umuhimu wa muungano wetu, kwa sababu wewe ndio mtangazaji gospel wa kwanza ambaye umetokea Zanzibar. Mzanzibari. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Asante bwana. Sasa MC Pilipili, mchungaji, MC, unafanya charity, kila kitu unawezaje kufanya mwenyewe
Yeah. Yeah. Okay. Kwanza kwa kutumia Wafilipi ile 4, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
katika yeye nitie nguvu?
Ehe. Lakini pia uwezo wa mtu kufanya kazi au kufanya vitu ni mkubwa sana kuliko unavyouona. Sisi ni kwa sababu tulikuwa hatujui. Ukimsikiliza hata tu huyu Trump ambaye ni rais wa Amerika, ambaye ni AKA yangu mpya mimi sasa, MC Pilipili AKA Trump.
Ha. Ah.
Na nimekuwa na hiyo AKA yangu ya Trump. Ngoja sasa nimalizie na kusema afu sasa. Trump aliwahi kusema kwamba unapofanya jambo, yani akili yako ukitumia tu 3% una uwezo wa kufanya lolote.
Yeah.
Anasema unaweza ukatafuta hata dawa ya kutibu ugonjwa fulani, hata malaria sijui nini, ukitumia hata 3%. Sisi mara nyingi huwa tunatumia moja, kwa sababu na wengi sana tunakuwa wavivu wa kufikiri. Umeona, hata Mwalimu Nyerere alisema hivyo. Lakini sisi tuna uwezo kuliko huu ambao unauona wewe unao na unafanya.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwenye naweza ambayo katika nchi ya nguvu. Na mara nyingi mimi nina wale watu ninaowapenda. Sijui msikilizaji anawapenda watu gani, lakini mimi when it comes kwenye Biblia, watu wawili nawapenda Agano la Kale. Nampenda sana Yusufu, lakini wa pili nampenda Daudi. Alafu kwa Agano Jipya nampenda Yesu Kristo, alafu nampenda sana Mtume Paulo. Umeona, au nawafuatilia maisha yao, yani naishi.
Ndiyo.
Sasa kwenye Agano la Kale Daudi pia alikuwa ana uwezo wa kufanya mambo mengi. Umeona, pamoja na alienda nayo vizuri. Daudi alikuwa mfalme, Daudi alikuwa mpiganaji na aliweza kumpiga Goliati. Daudi pia alikuwa ni mwandishi, na ndio maana utaona kwamba aliandika, si leo unasoma Zaburi na nyingine zote zile sura sio 150, 100, zote zile aliandika.
Ndiyo.
Lakini Daudi alikuwa mwimbaji mzuri, alikuwa pia mchezaji, unaambiwa anacheza mpaka nguo zinaanguka. Lakini pia alikuwa na uwezo wa kupiga kinubi. Tena sio kupiga tu kwamba Mungu anitie nguvu, kupiga kwa ustadi. Yaani unajua ile anapiga mpaka unasema, ai bwana, sasa hiyo hiyo da, uwezo ule nao. Hata sisi tukiona da, unafanya hicho hicho mpaka unakufa. Unaweza kufanya na kingine na kingine na kingine kama utakuwa na Mungu. Kwa mimi
Katika vitu vyote vitatu, vitu vyote ambavyo multiple wewe uko navyo, ni kitu gani ambacho unakipenda zaidi?
yep. Yep. Kusaidia watu.
Okay.
Hicho na mimi sasa personal.
Yes.
Lakini watu wengi wanapenda mimi niwe mchekeshaji.
Mchekeshaji.
Mchekeshaji. Na of course hiyo ndio msingi mkubwa. Ndio jambo la kwanza ambalo Mungu alinipatia. Na hata labda nikwambie mimi nilivyoanza utumishi wa Mungu na kusimama na kuhubiri na kunini, watu wengine walitokea wakaniambia, bwana acha comedy. Bwana acha naona wanasema na maandiko. Umeona kwamba bwana maandiko fulani yanasema usikae barazani pa wenye mizaa.
Mambo hayo ya Pilipili Show unachekesha watu, cheke cheke, ndio mizaa yenyewe. Sasa mizaa yenyewe kivipi? Mimi niliogopa kwa kweli. Nilivyoogopa nikaacha comedy, alafu pia nikaachaga UMC.
No.
Ndio maana unaona kuna kama ombwe fulani kama miaka miwili mwaka mmoja fulani.
Ya, tulikuwa tumsikie MC Pilipili.
Sikuwa nasikia. Sababu nilikuwa nafikiri nikifanya na nini ndio naenda. Ila nikaalikwa na kanisa la AIC. Sehemu inaitwa Meatu, Shinyanga. Gari lilivyopita kutangaza kwamba mhubiri wa leo kwenye hii semina ya siku tatu ni MC Pilipili, walikuja Waislamu, walikuja wafanyakazi wa makampuni ya simu, walikuja watu wa TAG, wa Roman Catholic na wengine, wakaongeza matenti, wakaongeza viti. Ya. Kwa hiyo kwanza mimi hiyo ndio ikaanza kunipa picha. Kwa sababu nilivyohubiri mara ya kwanza ile serious, oh, jioni ya leo Bwana anasema jioni ya leo. Yaani jioni ya leo mpaka mwisho tukatulia. Unajua zile unahubiri una kitambaa kizito unajifuta hata kama jasho hajatoka.
Kumbe ndo zenu hizo.
Maana unajua wanasema ili wewe mhubiri kwanza uwe na suti. Sasa kwa mujibu wa mzee wangu anaitwa Mzee Ananja, uwe na suti. Alafu lazima sauti itoke na kikohozi. Jioni ya leo. Ukawa hivyo unajua kama nyinyi wa Zanzibar, yani ukiwa unakemea pepo, pepo anakuona kama uko serious hivi. We pepo toka, pepo toka uko.
Jamani.
Pepo are you serious? Lakini ukisema jioni ya leo.
MC Pilipili.
Sasa basi nilivyopiga hivyo, watu wanafika. So baada ya ibada, sasa bwana si tumebarikiwa sana, ila hujatuchekesha. Mtu mwingine naye akasema, yani mimi nilikuwa nasubiri kucheka kweli, nimepata muda mgumu, ila hujatuchekesha. Mimi mwanzoni kwa kweli nilikata, nikamuuliza Mungu, nikakaa, ndio nikamwona sasa Mtume Paulo anamwambia Timotheo akasema, pamoja na mambo yote usisahau karama, usisahau kuitumia karama ile ambayo Bwana alikupatia.
Ndio. Ndio.
Na sehemu nyingine anamwambia ichochee karama. Umeona? Wewe ndio una nguvu, unapoichochea, unapoionyesha, unapofanya inazidi. Kwa kama una kitu fulani ambacho unacho, usahau. Pamoja unaweza kuwa una jambo fulani labda sasa hivi wewe umeajiriwa, lakini ndani yako Mungu ameweka karama ya biashara fulani, ya jambo fulani unafanya ambalo linakukosesha raha.
Ndio.
Unafanya kazi ili upate, lakini kuna kitu kile. Sasa hiyo neno lile linasema usisahau karamu ile, karama ile ambayo Bwana alikupatia. Sasa kila mtu anapozaliwa anakuja amekunja mkono. Unazaliwa umekunja mkono kwa sababu kuna kitu unakuja nacho duniani. Kitu hicho unachokuja nacho duniani ni lazima ukitumie kabla hujafariki. Ndio maana watu wengi sana hata ambao wanakuwa wameshaachia, hata unapofariki unafariki mikono umeachia hivi. Kwa sababu kuna kitu unazaliwa nacho. Sasa ndio hicho kitu huwa kina kawaida ya kukudai. Ndio maana leo unaweza ukawa na kazi ambayo unapata mamilioni, lakini kuna kazi ambayo ni wito wako, ambayo ni calling yako, ambayo hiyo ulali, yani ukila inakuletea, unaona unazidi hapa nikianzia kitu fulani na jambo fulani ambalo unafanya, hicho ndio wito wako.
Mathayo 7:7-9. The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.
Kila mtu atamkumbuka kwa namna yake MC Pilipili. Lakini kitu ambacho watu wote wamekiona kwamba hakika hiki tunaweza tukaikumbuka, MC Pilipili ametuachia sababu elfu za kuendelea kutabasamu. Kila mtu aliyekutana naye, mdogo kwa mkubwa, hakuwa anaringa. Watu wengi wameliona hilo. Alimheshimu kila mtu ambaye alikutana naye, lakini alimpa ile furaha aliyostahili kupewa, alimpa heshima aliyostahili kupewa. Lakini nikwambie kwamba MC Pilipili kwa namna moja ama nyingine Mungu anajua, lakini sisi tulimuona kwamba ni mtu ambaye alijitahidi kuishi maisha ya kiroho akimpendeza Mungu na wanadamu. Na wewe basi jifunze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Tunajua huwezi kumpendeza mwanadamu kwa 100%, lakini mwambie Mungu, hebu nifundishe kuwapendeza hawa wanadamu, nifundishe kuishi maisha ya utauwa, ili kesho yako basi iwe njema, ili kesho yako tukukumbuke kwa mema mazuri ambayo umeyapanda kwenye jamii yetu, kama jinsi ambavyo tunaendelea kumkumbuka MC Pilipili Emmanuel Mathias. Tunaishi duniani, tunapita, na sisi kama ni mavumbi, mavumbini tutarejea. Ni mwaka mmoja sasa tulimpoteza aliyekuwa mwanafamilia wa kipindi hiki, lakini mwanzilishi wa kipindi hiki, Ombeni Phiri.
MC Pilipili alikuwa ni mmoja wa watu ambao aliyekuwa amekaa mahala hapa akatoa salamu za pole, akaongea kwa namna ambavyo aliweza kuishi na marehemu Ombeni Phiri. Lakini leo MC Pilipili naye amelala katika Bwana. Maisha ya mtu, msiba wake na ukufundisha kwamba kesho ni fumbo. Tunaishi leo tukipanga mipango, kesho nitafanya hivi, kesho nitafanya vile. Lakini jitahidi kuishi leo. Jitahidi kuishi ndoto yako leo. Jitahidi kuwa sawa na Mungu leo. Jitahidi kuwa sawa na jirani yako leo. Jitahidi kupokea msamaha. Jitahidi kuachilia msamaha leo, kwa sababu kesho ni fumbo na hakuna aijuaye kesho. Tunalala, tunaamka, tunasema fulani amefariki, lakini kesho utalala halafu watu waje waseme umefariki. Jitahidi kuishi maisha ya kumpendeza Kristo.